Ripoti zinadai mpaka sasa wanajeshi wapatao 498 wa Urusi wameuawa na karibia 1600 kujeruhiwa wakati wa mapigano yanayoendelea dhidi ya Ukraine, jeshi la Urusi lilidai Jumatano, Wizara ya Ulinzi ikikanusha ripoti kwamba kumekuwa na namba isiyohesabika ya waathirika, ikitaja madai hayo kama upotoshaji wa makusudi unaotoka kwa maadui. Kulingana na makadirio ya jeshi la Urusi, vitengo vya jeshi la Ukraine na wanamgambo wa mrengo wa kulia wameripotiwa kupoteza takriban wanajeshi 2870 huku wengine 3700 wamepata majeraha kadhaa. Baadhi ya wanajeshi 572 wa Ukraine wamechukuliwa mateka, wizara iliongeza. Lakini vikosi vya Urusi vilivyohusika katika shambulio hilo vinajumuisha askari wa kitaalamu pekee, jeshi linasema, na kukanusha madai kwamba jeshi la uvamizi ilikuwa na makuruta. Lakini takwimu rasmi za majeruhi zilizotangazwa na Moscow zinatofautiana kwa kiasi kikubwa na madai yaliyotolewa na Kiev, ambavyo ilisema zaidi ya wanajeshi 580 5800 wa Urusi wameangamia tangu uvamizi huo uanze. Hii vita bado inaendelea kati ya Urusi na Ukraine, huku Urusi akidai kwamba atasitisha vita pale tu ambapo Ukraine atakubali maongezi, watakaa mezani na Urusi kuongea, ndipo ambapo Putin atakubali kusitisha mapigano huku nchini Ukraine. Hii ni HengeTV, ni kusihi sana subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele, na utakuwa wa kwanza kuwa unapata updates na matukio mbalimbali yanapotokea pindi tu tunapokuwekea katika chaneli yako pendwa kabisa.